So kuendeleza lile sakata la madai ya producer Mr. T Touch kutishiwa maisha, usalama wake na rapper Chidi Benz pamoja na genge lake la wahuni ambalo amelitaja kwenye story ambayo ameandika kwenye Instagram. Tumejaribu kumtafuta Mr. T Touch lakini hajashika simu. Lakini kwenye kubalance story tumejaribu pia kumtafuta Chidi Benz ili azungumzie hii issue, je, ina ukweli wowote? Tumepata mawasiliano naye na alikuwa na haya ya kusema kufuatia taarifa hiyo ambayo ameishare Mr. T Touch kutaka kumtishia maisha na kutaka kumdhuru yeye pamoja na usalama wake. So Chidi Benz huyu hapa ananyosha maelezo kufuatia sakata hilo. Chidi Benz, inakuwaje mzee?
Yes. Niambie.
E bana, poa, unaongea na Shinaida hapa kutoka East Africa TV na EastAfricaRadio.
Okay.
Ya, niko naomba tupige story kidogo kama dakika 2 hivi.
Okay.
Ya, kuna taarifa ambayo ameishare producer Mr. T Touch kwenye peji yake ya Instagram akieleza kwamba wewe pamoja na washikaji zako mnataka kumfanyia fujo na kumpiga. Kwa hiyo ametoa taarifa hiyo akisema ikitokea amepata tatizo lolote kiusalama basi wewe utakuwa ni muhusika. Kuna ukweli gani kuhusiana na hizi taarifa ambazo amezishare Mr. T Touch?
Sijui chochote. Niona wapi? Ano, mimi mfanya fujo. Tu. Kwanza mimi sina mshikaji. Yaani sina mshikaji, na sitembei na mshikaji. Wala hakuna namna yoyote ile ya mimi kutoka au kuwa popote pale na mshikaji.
Okay, kwa maelezo yake Mr. T Touch anasema mlikutana kwenye show ya Zuchu, ulimwomba shilingi 50,000 ila yeye akasema hana. Baada ya hapo mkawa mnatoleana maneno machafu ya kujibishana kama maneno machafu, ndo chanzo kilipoanzia hapo.
Tu. Da. Sasa leo amechanganya. Kama watu watamdhuru, watu wengine wanamdhuru, kama ataona mimi nahusika sawa, kama mimi sihusiki sawa, lakini sina mshikaji na mshikaji. Kwa hiyo inatosha kabisa kuonyesha kwamba kachanganya hapo.
Lakini amekutaja ni wewe Chidi Benz.
Nasema sijui hata kwanza kasema taarifa gani, kasema kapigwa, katishwa, kafanywaje, katukanwa, yaani sijajua amesema nini anachosema.
Okay, taarifa ambayo ameishare Mr. T Touch kwenye Instagram yake anadai kwamba kuna tofauti ilitokea kati yako wewe na yeye baada ya kuomba shilingi 50,000. Baada ya hapo akawa anadai alikuwa anatoka studio, ikiwa wewe pamoja na washikaji zako, ametumia neno genge lako la wahuni, mlikuwa mnamfuatilia nyuma ili kumdhuru. Kwa hiyo ametoa taarifa hiyo kiusalama zaidi, anasema ikitokea amepata tatizo lolote basi wewe ndo utakuwa unahusika.
Sasa sielewa. Kwa hiyo genge mimi na hilo genge limefanyaje? Nauliza, yaani limemtukana, limemsimamisha, yaani kaniona mimi, yani tunazungumza au kaniona yani kwamba Chidi huyu hapa nimefanyeje, au katuona genge linamfuatilia. Kwa hiyo ina maana alikuwa anatembea kwa miguu au kwa gari.
Yeah. Yaani genge lilikuwa
Kama unajua kama genge, kama mfano kama mimi labda ni genge langu sio la wahuni. Kwa hiyo inabidi aeleze alikuwa na miguu, anatembea kwa miguu kutoka wapi? Sababu kama ni Sinza ameshika Sinza. Tumeelewa bwana, wala si anapokaa asikaribii na Sinza. Umeona washikaji sina washikaji, genge la kiuni sina genge la kiuni. Umeona mimi kama nataka kumfanyia mimi mtu meusho yoyote ambaye yeye katika meusho sifanyi meusho, lakini kama sawa, kwa sababu mchengwana ni mimi mwenyewe, mimi mwenyewe. Yaani mimi sina genge, sina mtu, mimi mwenyewe na mtu kama Tita maskini ni mimi mwenyewe manake. Umeona sina hata haja ya genge, ninatafutia watu wengine matatizo na nini. Mimi mwenyewe kama kuna tofauti. Umeona? Kwa hiyo hakuna tofauti yoyote. Umeona? Sasa labda inawezekana kashingua au kafananisha au afanye nini, inawezekana kwa hali yoyote. Kwa sababu pia watu wengi wana complain kwamba ni mrefu sana, kuwa mrefu sana, mrefu sana, mrefu sana, mtu yeye bwana mrefu sana, kama mrefu sana, mrefu sana. Na inawezekana pia na mimi mnajua vile vile kwamba yeye kweli shida shingine mrefu sana. Lakini sehemu anazozunguka yeye sio anazozunguka mimi. Labda mseme labda mtu labda tutakuwa na hila hapa mwanamke sehemu mwana tofauti mimi na hilo siku mwaka 50 mtu yoyote ataka sababu yoyote tuchana pesa. Sawa bana, na sisi wenyewe tuomba watu pesa, tukisema na tuanze kujishtukia tuseme huyu aliniomba pesa nikakataa, alafu sisi akanifuatilia nyuma, na kitabidi basi wasanii wote. Unaona bana. Sasa tunasema kuchanganya tu. Sijui ni kitu gani. Tofauti. Sinza hadi mimi sikuwa Sinza. Yaani Sinza yeye usiku Sinza. Na nimesema na genge mimi sina mtu genge sina nani, natembea alone. Umeelewa bwana, niko alone. Nakaa alone. Umeelewa? Ndio hiyo yani sijui ndio nasema nakupa vitu ambavyo labda unajaribu kuona inawezekana haiwezekani. Inaweza kupata kwa kuchanganya. Sababu ndio maana kama dakika ya mwisho inabidi sasa aseme au chini na hilo genge la kila kitu. Yeye alikuwa anatembea kwa miguu au yuko na gari.
lakini ni kweli uliwahi kumwomba shilingi 50,000 labda?
Babangu ni nini? Ni nini? Nini unafanya? Nini? Nini? Yaani wacha vitu.
Kitu na mtu kachanganya, economy again, bwana mtu kachanganya, lakini kachanganya, hamna anything mimi na yeye. Hakuna kitu chochote kati ya mimi na yeye. Hakuna chochote. Sio mtu mimi kumfuata na genge hata kama ni kwa chochote. Bwana sasa uone kama kachanganya, mtu kwa amechanganya, ndio maana nikwambia vizuri, yeye anasema hivi, kapata na watu wapi? Alikuwa anatembea kwa mguu ama na gari? Kwa kama yuko kwa mguu, that means wapi? Ilala, tuko wapi? Siwezi kutembea na genge. Kwa mfano, nasema ni sio maana si nini kiume inajulikana watu kupishana. Kama mimi nataka nampata peke yangu. Peke yangu tena mpata studio pale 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 watu vipi? Peke yangu nenda. Tena genge. Tuna na gitaa na gitaa ni
Basa